Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo, na ikiwa ungependa kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii basi kwenye Twitter ni @KBCchannel1, @NancyOkware. Na basi moja kwa moja ni tukianza ni kwamba watu wawili wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa vibaya kwenye ghasia kati ya makundi mawili yanayoishi katika maeneo ya Ololoipanki na Olorwashi katika eneo bunge la Narok Kusini. Ghasia hizo zilizuka baada ya kundi la vijana kutoka jamii moja kuvamia kijiji cha jamii ya pili wakidai kumtafuta ng'ombe aliyeibiwa wakati wa alfajiri.
Hali ya wasiwasi imetanda katika sehemu ya Ololoipanki na Olorwashi katika kaunti ya Narok kufuatia ghasia baina ya jamii mbili zinazoishi katika sehemu hizo. Jamii hizo mbili zilikabiliana baada ya vijana kutoka jamii moja kuvamia kijiji cha jamii ya pili wakidai kumtafuta ng'ombe mmoja aliyeibiwa, bali hali iligeuka tete. Jamii hizo mbili hasimu zikaanza mapigano yaliyosababisha vifo.
Weka kando karibu na wewe.
Watu wawili waliokuwa kwenye pikipiki walipatikana kwenye kizaazaa na baadaye wakafariki kutokana na majeraha ya mishale. Watu wengine wawili walipata majeraha mabaya wakati wa mtafaruku huo na mmoja wao akakimbizwa katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti aliongoza kamati ya usalama ya kaunti hiyo katika eneo la Tukuo amesema polisi wanamzuilia mshukiwa mmoja huku uchunguzi ukiendelea.
Ng'ombe akiibiwa na mwizi apatikane na polisi na serikali ichukue hatua yake. Sasa kazi yako hapo ni gani?
Aidha, aliwataka wakazi kutochukulia sheria mikononi na badala yake kufanya mazungumzo ya amani.
Na wale wazee wengine waanze kuwekeza mambo ya amani katika jamii hizi zote mbili. Kwanza hiyo silaha, haustahili kuwa na silaha. Nyinyi mnalaumu wale wanasema mko na wako na bunduki na nyinyi mko na mkuki. Na hamjui hizo ni silaha? Basi sasa silaha yote ambayo mko naye iwe surrendered kwa serikali.
Vita haileti chakula nyumbani. Vita haitaleta ng'ombe nyumbani. So tutaongea na nyinyi na pia tutaenda kuongea na wale, hii maneno ishe. Na tukisema ishe ifanye nini?
Kikosi cha maafisa wa usalama kimepelekwa katika sehemu hiyo kutuliza hali. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.